Habari ya asubuhi Bwana Yusuf Juma.
Mzuri sana Bwana Gidi.
Nimesikia umeangazia habari nyingi sana hapo.
Naam, kuna taarifa nyingi tu.
Leo ni World AIDS Day.
Naam.
Hebu tuambie mambo iko vipi siku ya leo?
Gidi, ni kwamba kuna ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa inayoonyesha kwamba kumekuwa na upungufu ama kupungua kwa 35% wa vifo vinavyosababishwa na ukimwi kote duniani in the last 15 years. Lakini changamoto kubwa kwa watu wanaopambana na ukimwi sasa ni kuwahimiza vijana waliobaleghe, yani adolescents, kutumia mipira ya kondom ama njia za kuzuia kuambukizwa ukimwi, kwa sababu watu ama vijana wadogo katika umri huo hawajapata umuhimu ama hatari inayotolewa na inayoletwa na ugonjwa wa ukimwi. Kwa hivyo hiyo ndio kampeni ambayo tutaangazia mwaka huu tunapoadhimisha siku ya ukimwi duniani.
Vile tunaweza hamasisha vijana waweze kujikinga.
Naam. Naam, kwa sababu katika nyanja zote za kupambana na ukimwi tumeweza kupunguza maambukizi yanayotokana kwa mama hadi kwa mtoto. Wakati mama mjamzito na ukimwi tumepunguza vifo ama maambukizi, lakini hatujaweza kuambukiza ama kuzuia maambukizi ya vijana kwa vijana wanaofanya ngono bila kinga.
Lakini hiyo ni kote duniani. Hapa Kenya, je, kuna ripoti ambayo imetolewa ya hapa Kenya?
Hapa Kenya imebainika kwamba maeneo ambayo labda yameathiriwa zaidi ni maeneo ya Nyanza, na kampeni sasa zitalenga sehemu hizo ambazo labda kuna uhamasisho ndio umekuwa adimu, na katika maeneo ya miji. Na
Okay, habari nyingine tena?
taarifa nyingine ambayo mimi labda nimeona tunaweza kuiangazia ni kuhusu kinachoendelea na wafanyakazi wa umma. Jana tulikuwa na taarifa ya Bwana John Mututho, mwenyekiti wa NACADA, akisema kunafaa kuwa na lifestyle audit ya nusu ya wafanyikazi wa NACADA, kwa sababu yeye alikuwa anatilia shaka kama mfanyikazi karani, mfanyikazi wa kadri ya kimo anaweza kujenga ghorofa ama jengo la ghorofa 4 hapa Nairobi. Sasa akisema hizi pesa zinatoka wapi? Kwa sababu akiangalia mshahara wa yule mfanyikazi hauwezi kumtosheleza kujenga jengo kama lile.
Yaani karani amejenga gorofa.
Naam.
Wanakada.
Yes, NACADA.
Wanakada amejenga gorofa.
Yes. Na hiyo taarifa nimeikumbuka kwa sababu nimeona gazeti la The Star ukurasa wa kwanza unaosema kwamba viongozi wa ODM wanataka lifestyle audit ifanyiwe naibu wa rais William Ruto, kwani katika kipindi cha miezi miwili ameweza kutoa pesa mashilingi milioni 17 katika hafla za harambee.
Bwana Mulee amesema ni mtu mkarimu ambaye anafanya biashara na
Ehe.
Na pia marafiki zake,
Mhm.
pima.
unajua katika harambee Gidi unasindikizwa.
Ngoja ngoja kidogo bwana. Ulishaongea.
Okay.
Usingoje Yusuf Juma malize. Hii kitu nakuuma sana. Inaonekana wewe ni beneficiary wa hizi harambee. Ama umeshaita harambee fulani.
No.
Anyway, Yusuf maliza alafu bwana Mulee aongee.
Yusuf maliza.
Ako very passionate na hii kitu.
Bwana Mulee.
In fact ukiongea mambo ya Mututho nilikuwa na Saturday and I asked him the same question
Mhm.
Akasema nini?
kwa sababu nakumbuka katika gazeti la The Star juzi alikuwa amedai I don't have confidence with 85% of the staff of NACADA.
Mhm. Of the staff. Mm.
Nikamuuliza ni kweli, akaniambia ni kweli. Na nikamwambia in fact I'm going to invite him to Radio Jambo here ili tuzungumze hili jambo, manake juzi baadhi ya directors ambao wako pale, unakumbuka huu mwimbaji anaitwa nani ambaye yuko Jaguar alisema kwamba wao wako katika hoteli moja Naivasha wanajivinjari, haendi katika hiyo hoteli, yeye anaeneza mambo fulani.
Jaguar.
Sasa Mututho akaniambia kwa kweli kuna wasiwasi na nafikiri ni vyema tumuinvite hapa ili tuweze kumuuliza haya maswala.
Kwa sababu ni mambo ambayo yanatatanisha Bwana Ghost Mulee. You can imagine Mututho na complain.
Mhm.
Anashangaa karani.
Eh.
Na anajua mshahara wake. Anajenga gorofa maeneo fulani. Honestly, Ni kama wacha nikupatie mfano Bwana Ghost Mulee.
Eh. Mm.
Yes.
Wewe katika akademi yako, so uko na ball boy.
Yes. Yes.
Yule ball boy ambaye anaokota mpira, wewe unamlipa labda tuseme 100 aende akule nao lunch.
Yes. Yes.
Alafu siku moja anatokea pale na gari aina ya
Eh.
Benz.
Lexus ama Benz.
In
Hautajiuliza maswali?
fact, I will run away from the academy and I'll resign.
Bwana.
Eh.
Hayo ni maswali ambayo nauliza hapa.
Sasa Bwana Mulee, swali ambalo linaulizwa hapa si kwamba tunawalemea hao wafanyakazi ambao labda wana pesa kupindukia kuliko mishahara yao.
Yes.
Lakini swali linaloulizwa na ODM pale ni kwamba mshahara wa naibu wa rais ni shilingi milioni 1.4 kabla ya kutozwa ushuru. Lakini wanasema katika kipindi cha miaka miwili, hata kama ni kusave pesa, you cannot save 17 million katika kipindi cha miezi miwili. Na wanasema biashara, watu wengi wanafanya biashara.
Sasa inamaanisha kama biashara zako zinalipa ushuru na wewe mwenyewe unawalipa wafanyakazi, faida haiwezi kuwa kubwa hivyo ya kukuwezesha kutoa hizi pesa.
Okay, nafikiri kwamba tushazungumzia hilo. Kuna habari nyingine ambayo pia imeangaziwa na ni kisa ambacho kilitokea jana katika chuo kikuu cha Strathmore.
Yes.
Yes.
Na ni kisa ambacho hata mimi ingenipata kwa sababu nakumbuka hapa nilikwambia kwamba niko na exams jana.
Exactly, jana.
Unakumbuka nilikwambia?
Yes, nilipopata hizo habari, in fact I had to call kuuliza, are you safe?
Ulijaribu kunipigia?
Yeah, lakini simu yako ilikuwa ipiti.
Kwa sababu wakati huo tulikuwa tunazungumza na watu wengi sana.
Okay.
Kwa sababu nilitoka hapa nikakwambia naenda shule kusoma for exams at 6.
Exactly. Yes.
Lakini nilipofika pale nini pale karibu na Strathmore, nikaamua kwenda nyumbani.
Yes.
Ile nilikuwa na feel, yes, nilifeel tu nimechoka, nikasema ah, wacha niende nyumbani nikalale kidogo, alafu niende shule baadaye.
Sixth sense.
Sasa wakati nikifika nyumbani hivi nikatulia around 20 minutes, naona chat, our class chat, naona watu nasema ati tunavamiwa. Nashangaa, ai, mnavamiwa wapi? Ati kuna risasi zinapigwa pigwa hapa nje, hata in fact umejificha. Ikabidi tuanze mazungumzo sasa, tunazungumza, namwambia kwani nini inaendelea, uende ikawa ni magaidi ama nini? So moja kwa moja ndio nikaondoka pale kujaribu kuulizia ulizia watu na pia kwenda karibu na shule niweze kujua nini inaendelea. Ndio baadaye tunasikia ilikuwa ni drill. Wakati watu wamerukaruka, watu
Vunjika miguu.
Jeruhiwa.
wamevunjika miguu, wengine wamezirai.
Kuna hata mmoja alikufa.
Yes, kuna mwanadada ambaye aliaga dunia, Bi Esther, ambaye alikuwa mfanyikazi pale Strathmore, na hata kuna walimu ambao sasa hivi bado wako katika mahospitali, na ni kisa ambacho kilishtua wengi sana, kwa sababu wanasema kwamba wale manini wanaitwaje, au polisi ambao walifanya hiyo drill walikuwa wamevaa kama Al-Shabaab exactly, na walikuwa wanapiga risasi live bullets pale juu.
Hiyo drill.
Sasa unajua hata kama ni mambo ya drill, hakuna vile ungefikiria kwamba hii ni drill.
Ungeweza kufikiria hiyo
Yeah, yani ilikuwa ni panic, kila mtu amepanic completely. Hata ingawa nasema kwamba drill inafaa
ni kama the real thing.
kuwa the real thing, lakini ile ilikuwa too much, bwana Ghost Mulee.
No, ilishtua Gidi, hata mimi mwenyewe nimeshtuka na nikajiuliza kweli ni sawa kufanya drill namna ile, kwa sababu wanasema walitumia rubber bullets pale, but still ile panic ambayo nilisikia wanafunzi ambao waliweza kwenda kwa gorofa, wengine wakapigia wazazi wanawaambia kwamba tumevamiwa.
Wakaruka.
I think hilo ni swala linafaa kuangaliwa kwa kina, kwa sababu drill kama hizo sidhani kama zinafaa hata kidogo.
Lakini pole sana kwa wale ambao walijeruhiwa, pamoja pia na familia ya yule ambaye alipoteza maisha yake. Asante sana Bwana Yusuf Juma.
Haya.